Kwa majina naitwa Ashel Nicholas Simon, ni CEO wa taasisi ya New Bridge, Hope Bridge Foundation. Kwa niaba ya taasisi nzima, mimi niongelee nikiwa kama mkurugenzi, kwa niaba ya taasisi nzima tunawapenda sana sana sana, yani hatuelewi hata furaha tulionayo kuwa na nyie hapa. Na nyie kama mnafurahi kama sisi tunavyofurahi, basi jipigieni makofi.
Kitu cha kwanza ambacho ningependa kuweza kuzungumza ni kutoa pongezi kwa walezi wa taasisi hii hapa ambayo tumefika hapa kuweza kuwasalimia, kuweza kushiriki nanyi muda huu mfupi. Walezi wa taasisi hii, hongereni sana kwa kazi kubwa ambayo mmekuwa mkiifanya katika taasisi hii. Hakika kuitwa mama wa watoto 10 au 15, 20 sio kazi ndogo, si ndio watoto? Ndio. Ehe, mama yuko wapi? Mama si ni huyu hapa? Ndio. Wewe shuleni huko umekutana na changamoto, si utamwambia mama? Ndio. Nipende tu kusema kwamba nimefurahi sana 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 kukutana nanyi siku ya leo hapa, na imani wote tuna furaha, nyuso zenu zina furaha, zinaashiria upendo, na hii inadhihirisha na inaonyesha kwamba ni namna gani ambavyo taasisi hii mnaishi kwa upendo, mnaishi kwa kushirikiana, bidii za walezi, lakini pia hata bidii zenu nyinyi. Amina. Asante sana
sana kwa yote ambayo mmeweza kuyazungumza hapa na mambo mazuri sana ambayo mmeweza kuwafungua. Maana nikinukuu tangu kwa watu walioingia awamu kwa awamu, awamu kwa awamu, hapa ndio mmefunua. Naona mmefunua. Ila wimbo ule wa kuongea kila kitu kwa watoto hawa, ni nini kilichowaleta hapa? Nikiwa kama mama mzazi, wanaenda shule, tukikaa kuzungumza ni nini kilichowaleta hapa na ni nini wanastahili wakifanye. Sisi wajibu wetu ni kuwapa yote anayostahili mtoto ayapate. Tunawashughulisha sana kuhusu kazi hizi za mazingira yetu hapa. Tunawafundisha namna ya usafi. Ninawafundisha hapa, kuna watu wapishi kwenye mahoteli makubwa, najua kwamba kuna wengine wamejificha. Hapa tumeshajenga msingi mkubwa. Mimi nina hayo tu ya kuzungumza, kama walivyoyapokea, naomba tu wayafanyie kazi zaidi na zaidi, ili wazidi kufanya nini? Kuenenda katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kile wanachokikusudia wakipate kesho yake.
Watoto wetu, wadogo zetu, cha kwanza mama ameongea mambo mengi sana hapa, ila katika yote tunaomba katika umri wenu mpaka mtakapokuwa, naomba muwe na subira. Simefahamu eh? Yani Mwenyezi Mungu anatujaribu kwa mambo mbalimbali, ila naomba muwe na subira sana. Jaribuni kuweka subira mbalimbali, muwe na subira kwa kila kinachotokea, kwa sababu Mwenyezi Mungu anambashiria mtu yeyote anayefanya nini, anayekuwa na subira.